Wahudumu wa afya wa jamii katika kaunti hiyo ya Makueni wamejitokeza kutetea uamuzi wa serikali ya kaunti wa kuwapatia baiskeli, wakisema mradi huo ulitokana na maombi yao kupitia vikao vya ushirikishwaji wa umma. Brian Nzioki na taarifa hiyo kwa kina.
Ni zoezi lililokumbwa na siasa, wahudumu hawa wa afya wakisema kwamba upatikanaji wa baiskeli hizi umewaondolea mzigo wa kutembea.
Sisi kama CHV hubeba mifuko ambayo imebeba zaidi ya kilo 20, na huo mfuko ni mzito sana ukibeba na mgongo. Kwa hivyo tukipata hizi baiskeli tutakuwa tunafungilia na kutembea na kutembea kwa urahisi.
Sasa nilikuwa naenda boma 5 kwa siku. Nafikiri sasa nitakuwa naenda kama boma 20 kwa baiskeli nikitembea. Itakuwa inanisaidia sana kama community health promoter.
Wanasisitiza kwamba hawakulazimishwa kupokea baiskeli hizi, ila kupitia vikao vya umma waliweza kutoa maoni yao na hili likapatikana.
Juu mimi kama nilikuwa natumia hizo pesa za kulipa pikipiki, nitakuwa natumia kwa kusomesha watoto wangu. Tena baisikeli nafanya exercise.
Ambao tuko kwenye hizi sehemu temporary, tuli request kwa sababu zituweze kutusaidia katika hali ya kusafiri. Manake ile bag ambayo tunabeba ndani yake kuna weighing machine ya kupima watu wazima na kupima watoto, na hiyo weighing machine iko kama kilo 7, kilo 8, zikichanganywa zote zinakuwa kama kilo 20 hivi, na unabeba na mgongo. So hii baskeli itatusaidia katika hiyo bag unaifunga pale nyuma, alafu unaenda kwa hizo household.
CHPs do. If we don't facilitate them to do it better, it will mean that the universal healthcare dream that the country has had will not be achieved. So the other thing that is important with these bicycles, it is also good for the health of our CHPs.
Wahudumu hawa pia wameomba viongozi kutoingiza siasa katika maendeleo, wakisema kwamba huduma kwa mwananchi ndiyo kipaumbele. Makala ya TV Mashinani kutoka eneo bunge la Kibwezi Magharibi, kaunti ya Makueni, Brian Nzioki.